Wengineo kama vile mbunge wa Funyula Oundo walipinga mjadala huo na kumtetea Gachagua vilivyo kwa kuwaambia wabunge wenza waache kumwongelea Gachagua vibaya kila mara, ila wakubali ukweli na wasikize ground.
Honorable Oundo.
Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, it is important for us as a country to accept the truth, reality, and leave the talk. Honorable Speaker, democracy is a process. Democracy is not an event. Honorable Speaker, an election is not conducted on the day of the election. It is a process. The election, the appointment of managers of election, Kivuitu said he did not know who won the election. We went into war. If Baba Raila Amolo Odinga did not restrain in himself in 2022, when the Cherera said four said this was not an election properly done, we would have done into abyss. I beseech you, I beseech the country, please remember the message, regard the messenger. You have already killed the messenger. I'm so surprised that men are running helter scared of one single man who has got no vote, who has nothing. Men, style up. Thank you, Honorable Speaker.
Na hapa alionambia Zamzamu njoni kuonyesha ilikuwa ni Ndindi Nyoro. Akanionyesha 14 billion ya World Bank ambayo ilikuwa ofisi ya Deputy President wa wakati ule Gachagua, akanambia ameziramba. Akanionyesha 6 billion ambayo ilikuwa katika budget, huyu Ndindi Nyoro ndo alionionyesha, akanambia Gachagua ameziramba. Leo yeye ndo anarudi huku nyuma kwa sababu waambiwa nyani akikosa ndizi husema mgomba umeteleza. Mheshimiwa Spika, haiwezekani. Kama wao ni wenda wazimu, waache wale ambao wana akili zao waweze kuongoza Kenya. Leo tuko na Deputy President anafanya kazi, anazunguka huku na huku, tunaona anafanya maendeleo na Wakenya wanafurahi. Rais, sisi hapa tulikuwa tunampinga na leo tumeaibika. Kwa sababu gani? Ile housing levy tulikuwa tunalia, leo tumeona Mukuru kwa Njenga watu wameingia kwa majumba, wametoka kwenye slum. Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni uchungu kwa sababu hii Kenya ilikuwa uchumi umekuwa mbaya na kila mtu alikuwa anasikia uchungu wa uchumi. Lakini mimi leo nataka nimpongeze rais kwa sababu alitufinya ndio, lakini sasa tunaona SHA, yule maskini, tajiri wote wanatibiwa. Tunaona nyumba, maskini, tajiri wote wanakaa vizuri. Unga sasa umeshuka bei, mafuta yameshuka bei. Mheshimiwa Spika, rais anaipeleka Kenya vizuri kwa sababu amepata ile timu ambayo pia ina nguvu imemuongezea na sasa yuwafanya kazi vizuri. Namwambia rais, usimwangalie yule mwendazimu uliomfukuza kule State House, wewe angalia kazi yako. Yule mwendazimu sisi tutadeal naye, na mimi namgoja Mombasa kule na ananijua, hawezi kuja kutuchafua kule Mombasa, hatuwezi kubali. Tunataka Kenya ambayo ina amani, tunataka Kenya ambayo itasonga mbele bila bugdha. Mheshimiwa Gachagua aangalie, ajiite mkutano, ajiulize. Wajua yuko kama yule mtoto, Mheshimiwa Spika, ambaye wageni wakija unamficha kwa sababu ataharibu. Yule mpe mic tu kidogo, Mheshimiwa Gachagua ashaharibu kila kitu. Juzi ameenda kuchapa wale walikuwa wanamsupport ambao ni artist, leo amewachapa, kesho atafanya mengine na mengine. Kwa hiyo sisi tunasema rais, shika kasi, sisi tuko ndani ya broad based government na tutakusukuma mbele. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.